Thumma akhbara taala, kisha akatujulisha Allah mtukufu, an inkarihim albatha, an inkarihim albatha baada takdhibihim lirisala. Allah ametujulisha jinsi watu walivyokataa kufufuliwa. Wanasema hakuna maisha baada ya maisha haya, tunaishi kwetu hapa na maisha ndo haya haya, anayejifia ndo mambo ya maisha. Wanakataa kufufuliwa na wanawakataa mitume waliotumwa kwao. Faqala, akasema Allah, zaama alladhina kafaru an lan yub'athu. Zaama alladhina kafaru, wanadai makafiri. Azamu, kudai, kwa Kiingereza wanaita pretending. Makafiri wanadai, yani ni kitu halisi kipo, kwa madai yao wanasema si kweli, hakipo. Kwa makafiri wanadai allan yubathu, hawafufuliwi. Wenyewe tu ndo wanagoma hivyo, wanakataa hawafufuliwi, lakini aliyewaumba na akawaleta hapa akasema atawafufua. Zaama alladhina kafaru an lan yubathu, wanadai waliokufuru kwamba hawafufuliwi, hakuna maisha tena baada ya kuondoka hapa, wanavyodai. Iddaa kufaru Makka, wamedai makafiri, si wa Maka peke yake jamani, na wapengine pia wanadai makafiri. Wadhannu anna Allaha lan yab'athahum, na wana uhakika kwamba Allah hawezi kuwafufua tena baada ya kufa. Min quburihim, kutoka kwenye makaburi yao, baada mautihim, baada ya mauti yao waliokufa hapa. Abadan, wanasema hilo jambo kamwe halipo. Makafiri wote hiyo ndo ajenda yao, wanadai hakuna maisha baada ya haya. Qul, ewe mtume waambie, bala, kwa nini msifufuliwe? Wamedai makafiri kuwa hawafufuliwi. Mtume kaambiwa qul, sema, bala, kwa nini msifufuliwe? Wa rabbi latubathunna, ninakuwapieni kwa jina la Mola wangu mlezi, wallahi mtafufuliwa. Waambie kwa kiapo, wallahi mtafufuliwa. Yani qul lahum ya Muhammadun, waambie ewe Muhammad, laisa al-amru kama zaamtum, hili jambo haliko kama mnavyodai nyinyi bwana. Mnadai maisha ndo haya, mkimalizika ndo mmeisha. Sio hivyo. Wa uqsimu birabbi, ninakuwapieni kwa jina la Mola wangu, latakhrujunna min quburikum ahyaan wala tub'athunna, wallahi mtatoka kwenye makaburi yenu humo mlimozikwa mukiwa hai, mtafufuliwa. Mtafufuliwa na mrudi muwe hai kama mlivyokuwa kabla ya kuzikwa humo. Thumma, kesha sio kurudi tu kwamba ndo mmerudi, hapana, kuna mambo ya tajiri. Latunabbaunna bima amiltum, mkeshafufuliwa mtapewa taarifa kamili ya mambo yote mliyoyafanya duniani. Thumma latukhbirunna, kesha mtapewa habari bijamii amalikum, kwa matendo yenu yote mliyoyafanya wakati wa uhai wa kwanza. Saghiriha wa kabiriha, dogo lake katika mambo yenu na kubwa lake mnapewa taarifa, ulifanya hichi, ulifanya hichi, ulifanya hichi, ulifanya hichi. Jaliha wa hakiriha, lililokuwa kubwa na lililokuwa dhalili, tukufu na lililokuwa sio tukufu, kubwa na dogo. Watujizauna biha, na mnalipwa kwa mujibu wa kila mlichotenda, kizuri au kibaya. Wadhalika ala Allahi yasir. Aya imemalizia kusema na hilo kwa Allah ni jambo dogo sana, kumfufua mtu aliyekufa kakaa kaburini miaka mingi. Wadhalika ala Allahi yasirun, hilo kwa Allah ni jambo dogo sana, jepesi mno.
Hilo kwa Allah ni jambo jepesi sana. Wadhalika alba'th wal jazaa, huku kufufuliwa kwenu baada ya kufa na kulipwa kwa kile mlichokifanya duniani, sahlun hayyinun ala Allah, ni jambo jepesi dhaifu sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna li'adati ashala min ibtida'in, kwa sababu kulirejesha jambo lilikuwepo ni kazi nyepesi kuliko kuanzisha jambo kwa mara ya kwanza halipo. Mara ya kwanza nyinyi hamkuwepo, Allah kaumba akakuleteni katika uwepo. Sasa ushakuja hapa, ushafanya ulioyafanya, kumbukumbu zipo. Kuondoshwa kwenye muundo mmoja ukarejeshwa tena ndo useme hiyo kazi ngumu? Kama ni ugumu ilikuwa pale mwanzo hupo, na hiyo ngumu ndo imefanyika. Hii ya kulazwa ukesha ukaamshwa, mbona nyepesi tu, ndogo tu. Kurejesha kitu kwa mara ya pili ni kazi nyepesi mno kuliko kukivumbua kwa mara ya kwanza wakati kilikuwa hakipo. Qala Razi, amesema mwanawachuoni Fakhru Razi, ankaru lba'tha ba'da ansaru turaba, wenzenu wanadamu waliopita zamani wamekanusha, wamekataa kata kata, hatowezekanwa mtu kurejeshwa baada ya kugeuka mchanga. Kafa kazikwa kwenye udongo, siku nyingi zimepita mpaka athari ya nyama zake, mifupa yake imeondoka, ukabaki mchanga, udongo mtupu. Mtu huyu unampata wapi? Walivyoona wao binadamu wamekataa, ankarul ba'tha, wamekataa kufufuliwa, baada ansaru turaba, baada ya kuzikwa ardhini na wakageuka mchanga au udongo. Fa akhbara taala, kwa hiyo Allah mtukufu amewahabarisha anna iadatahum, kwamba kuwarejesha kwao tena katika uhai, ahwana, ni jambo jepesi mno, fil uquli, hata kwenye akili tu ya kawaida ya binadamu, kukirejesha kitu kilichokuwepo ahwana, ni jambo jepesi mno, fil uquli, katika akili, kwa wale wenye akili, min inshaihim, kuliko kukivumbua kitu kwa mara ya kwanza wakati hakipo. Hapana kitu uambiwe wewe sasa tutengeneze mashine ya kusafiria ndani ya ardhi, kama tunavyotengeneza nyambizi ya kupita ndani ya maji, submarine chini ya maji inatembea inafanya kazi zake. Sasa tutengeneze chombo cha kusafiria lakini kipite kwenye ardhi, chimba hapa kama kifukufuku utokezee huko upande wa pili. Hakipo hicho chombo. Sasa tunataka tukivumbue. Yani madizaina watatutumia wakati, nguvu, hata kikipatikana taabani. Kuvumbua kitu hakipo ndo kazi ngumu kuliko kishapatikana alafu useme ukirejeshe tena. Zamani kulikuwa hakuna mambo ya machinery, watu wanasafiri kwa wanyama au baharini wanatumia tu miti, wanatengeneza vyombo vinavyoelea. Sasa hivi kuna mambo ya machinery, watu wanatembea kwa ndege, treni, magari na hivi. Lakini suala la kuvumbua hiyo gari hizo karine za 16, 17 ilikuwa kazi ngumu. Lakini sasa hivi leo hii tunazungumza, uende Ujerumani uambie nataka mnitolee kopi ya ile Volkswagen ya kwanza, watakupa siku tatu sana, wiki moja, wakwambie njoo uchukue. Manake kwenye mafaili kumbukumbu zao kila kitu kipo, michoro na nini, vipimo, wanakutengenezea, kwa sababu ile gari ilishakuwepo, imetengenezwa, imetembea, kumbukumbu zake wanazo, watakutolea tu kama ile ukitaka. Ukitaka waiboreshe kidogo, unatoa tu specification zako, wanakurekebishia. Kukivumbua kitu kwa mara ya kwanza ndo inakuwa ngumu, hata akili ya binadamu inakubali hilo. Lakini sio kitu kishavumbuliwa halafu kimepotea useme nirejeshe kama kile. Hiyo kazi rahisi rahisi rahisi.